Well, mambo vipi? Mimi naitwa Lil CK, karibu sana na hii ni habari kutokea Tanzania kutoka kwa mwigizaji Tausi. Umemfahamu kupitia movie za kitambo za kufurahisha, lakini pia movie series na vitu kama hivyo hapa. Sasa Tausi, watu wengi watakuwa wanamfahamu kutokana pia na muonekano wake, kwa sababu amekuwa akiigiza na watu wamekuwa wakifurahishwa pia kwenye vitu ambavyo wanavifanya kupitia tu jinsi alivyo. Sasa mwigizaji huyu aliweza kufunguka kupitia interview ya BBC Swahili, credit kwao, na amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na yeye, familia yake, lakini pia career ya maigizo ambayo tumeweza kumfahamu nayo. Lakini pia amefunguka Tausi kwamba alikuja kwa lengo la kuwa mcheza ngoma, kwa sababu ndio kitu ambacho alihisi anaweza zaidi, lakini akaja kuangukia kwenye maigizo na ni kitu ambacho kimempa pia ustaa ama kimempa umaarufu. Lakini pia Tausi ambaye ana umri wa miaka 29 sasa hivi amebarikiwa kuwa na mtoto wa kike, na kupitia mtoto wake wa kike amefunguka na kusema kwamba watoto ama watu wazima pia wanamtania mtoto wake kutokana na umbo la mama yake. Sasa tunafahamu Tausi ni ana umbo dogo kidogo, so mtoto wake wa kike huyu amekuwa akitaniwa na kitu ambacho hakimfurahishi kabisa Tausi. Lakini pia amefunguka kuhusiana na mambo ya filamu. Ana takriban miaka 2 sasa hivi hakuna simu iliyoingia kuhusiana na watu wanaotaka kufanya naye filamu ama maandalizi ya filamu yoyote. So ni kitu ambacho pia kina disappoint. Unajua mtu kama msanii unategemea pia watu kibao na kucheki kwenye madeal, na wasanii wengi wamekuwa wakifunguka kwamba simu zimekuwa ni nyingi, so watu wana project wanazifanya, kwa hiyo wanasubiri project ambazo wanazifanya ziishe ndipo waendelee kwenye project nyingine. Lakini kwa Tausi imekuwa ni tofauti kwa sababu hapati simu yoyote takriban miaka 2 sasa hivi. Na kuachia hii hapa voice ambayo Tausi alikuwa akizungumza na BBC.
Kwa kuwa kuna watu wengi, akawa anauliza umevaaje, ukoje? Nikamwelekeza, akaniambia nishakuona, kazi hamna. Nilikuja kutafuta bendi nijiunge kwa ajili ya kucheza mziki, kwa sababu nilihisi ndio shughuli ambayo ninaiweza. Kwa hiyo nilitoka Iringa nikaja Dar kwa kuanza kutafuta bendi, lakini kwa bahati mbaya ilishindikana. Kwenye maigizo naweza nikasema siendelei kwa sababu sijaitwa, kwa sababu sina mtaji kusema mimi ndo nitaandaa tamthilia nikawepo nikaita na watu. Ni mtu ambaye nategemea kuitwa. Kwa hiyo sijaitwa, ni mwaka wa pili nimeisha sijaitwa. Kwa hiyo niko tu najishikiza na biashara hapa ili mradi maisha yaende na mtoto wangu. Kumlea mtoto peke yako ni changamoto. Kuna wakati mwingine na yeye anasema mama, bwana anasema wewe ni kadogo, mamangu wewe sio kadogo, yani hivyo. Kwa hiyo yani kuna wakati mwingine anakuja kabisa kushtaki, mama yule kasema wewe ni kadogo hivyo, yani hajapenda. Lakini mtoto wangu ni mdogo, kwa hiyo unajikaza, yani unaona hivi nilivyo, mtoto tena akiona nalia ataingia unyonge. Kwa hiyo hivyo yani nateseka, lakini ndio hivyo, unakuwa hauna namna. Kuvuka barabara ni changamoto, gari ziko juu huko chini, lakini pia kupandishwa, unanyanyuliwa, utani ni mwingi, yani unakuwa ni mwingi, lakini inabidi tu ujikaze kwa sababu unahitaji msaada kwa muda huo mtu akupandisha.
Well, hayo ni mambo ambayo ameyazungumza Tausi Mdegela, mwigizaji wa Bongo Movie katika nchi yetu Tanzania. Nadhani hizo ni changamoto ambazo wanazipitia Watanzania wamezisikiliza, lakini pia waandaaji wa filamu nadhani ni muda sahihi wa kuweza ku make deals na Tausi, kwa sababu still ana kipaji na tunafahamu pia amekuwa ni moja kati ya waigizaji ambao walifanya vizuri sana, tunajua uwezo wake. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya kuendelea kuwa mtaani, hana issue yoyote ambayo inahusiana na maigizo, anafanya misho zake ambazo zinamuingizia kipato, ingalia kuwa na talent na Watanzania wanamfahamu. So nadhani hii message ama huu ujumbe umefika kwa watu sahihi kabisa. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umelike, umecomment na kusubscribe kupitia channel yetu ya YouTube Bongo Plus TV, pale Instagram Bongo Plus TV, personal natumia Lil CK papi wa moto kabisa. Ukinifollow pia utakuwa umetisha kinoma noma. Sasa niseme thank you for your time, thank you for watching, thank you for subscribing. Peace.